Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli yangu ya Aisha's Food. Wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana, lakini pia ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu, jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Leo hii nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika mboga tamu ya biringanya. Biringanya ni mboga ambayo unaweza ukatolea kwa ugali ama kwa wali. Jikoni hapo nimeweka mafuta na baada ya mafuta yangu kupata moto nitaanza kukaanga biringanya zangu kwa awamu awamu. Ikiwa chombo chako ambacho unakaangia ama ambacho unatumia katika kukaangia ni kikubwa, basi unaweza kuongeza mafuta na pia ukakaanga biringanya kiasi ambacho mwenyewe unapenda. Mimi nimeweza kutumia biringanya mbili ambazo nimezikatakata vipande vidogo vidogo na nitakaanga kwa awamu awamu kutokana na kwamba karai langu sio kubwa, ni dogo la kiasi. Na nitakaanga na zikifikia kama hivyo zinakuwa ziko tayari, basi nitazitoa na nitaziweka katika sahani zipate kuchujika mafuta. Na nitafanya hivyo mpaka nimalize biringanya zangu zote ambazo zipo pembeni kwenye bakuli zikisubiria kukaangwa kama hivyo ninavyofanya hapo, hizo ambazo nazitoa. Baada ya hapo nitapunguza mafuta kisha nitaweka kitunguu maji, nimetumia kimoja, nitakikaanga kiasi, sitoacha mpaka kiungue. Kisha nitaweka kitunguu saumu vijiko viwili vidogo, nitachanganya na chenyewe kipate kuchanganyika kama hivyo. Na baada ya kuchanganya kama hivyo, nitafuatia kuweka biringanya ambalo tayari nimeshalikaanga lote ama yote ambayo nimeshakaanga kama hivyo. Nikishaweka nitachanganya tena ili ipate, yani mabiringanya yapate kuchanganyika vizuri pamoja na kitunguu saumu na kitunguu maji kama hivyo. Unatakiwa uchanganye kwa utaratibu, usije ukaya vuruga vuruga. Kisha nikaweka curry powder kijiko kimoja kidogo na nitachanganya tena kama hivyo ninavyofanya hapo. Nasisitiza usichanganye kwa haraka haraka, ila changanya vizuri kwa utaratibu ili yasivurugike. Na baada ya hapo nitaweka nyanya, nimetumia tatu ambazo nimeziblend pembeni. Nimeweka hapo katika karai langu, kisha nitachanganya tena ichanganyike vizuri na pia kuipa nafasi nyanya yangu ipate kuivia vizuri. Na nitaweka unga wa giligilani, kisha nitaweka binzari ya njano pamoja na chumvi kiasi. Unaweza kuweka spices unazotaka. Mimi nimeongezea kuweka Maggi mbili, kisha nikaweka carrot, nimetumia mbili. Vipimo ama mahitaji yake nitaweka katika description box. Baada ya kuweka carrot, nitachanganya carrot. Unaweza kukata aina mwenyewe yoyote unaotaka ama design yoyote unaotaka, lakini mimi nimependa kuigrate kama hivyo. Unaweza kuikatakata kwa urefu ama kwa upana, basi pia inakuwa si mbaya, ni nzuri tu. Kisha nitafinika kiasi cha muda, nitafunua na nitakoroga kidogo ili ipate kuivia vizuri na yani viungo vipate kukolea vizuri.
Na nitafinika ili ile harufu ambayo ipo ibakie ndani. Unaotoka nje ni mvuke tu, lakini haina tatizo yoyote. Kisha basi nitafunua na nitaweka pilipili boga kama hivyo. Unaweza kuweka rangi moja ukipenda, unaweza kuchanganya rangi zote unazotaka. Na baada hapo nitaweka nyanya ya mkebe kiasi. Kisha nitachanganya ichanganyike kama hivyo. Na baada ya kuchanganya hivyo nitafinika ili maji yapate kukaukia vizuri na pia viungo ambavyo nimeviweka mwishoni mwishoni vipate kuivia vizuri. Nitafunua kisha nitaweka spring onion ama green onion, hicho ni kitunguu cha kijani. Nitachanganya kidogo kisha nitafinika. Mimi napenda kuweka hicho kitunguu kwa sababu chakula changu kinakuwa kina, yani hicho kitunguu kinakipa chakula changu harufu moja nzuri sana. Jaribu upate kuona maajabu ya green onion, ni kizuri sana. Baada ya hapo nitatoa mfuniko kisha nitachanganya na biringanya zangu ama mchuzi wangu wa biringanya utaonekana kama hivyo. Nitafinika tena kiasi ili vile vitunguu vipate kuivia vizuri. Kwa kuangalia tu, yani kinavutia na hata harufu yake pia ilikuwa ni nzuri sana. Na hili biringanya unaweza ukatolea kwa ugali ama kwa wali ama chochote kile ambacho unajisikia kulia nacho. Yani ilikuwa ni mboga tamu sana. Na baada ya muda basi nitatoa mboga yangu, biringanya zangu, kisha nitamimina katika bakuli pana. Na hapo nitaonyesha jinsi lilivyo, yani baada ya kuiva. Yani limeiva vizuri. Sikuwa na haja ya kuongeza maji na pia hakuna ulazima wa kuweka ndimu. Ila kama ni mpenzi wa pilipili basi unaruhusiwa kuweka pilipili hapo juu ukaongezea katika mlo wako. Na mpaka kufikia hapo nakuwa nimemaliza kupika. Asanteni sana na pendeni sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.